Mbali na ngonjera zote zinazoendelea kwa wasemaji wawili, lakini Maalim Ahmed Ally ana deni kwa Ally Kamwe.
Kiweze kuendeleza historia ambayo mara zote wameweza kuiweka kwenye kikosi chao ni kuweza kuhakikisha kwamba wanafika katika hatua ya nusu fainali, na hawezi kufika nusu fainali pasipo kufika robo. Wametinga robo fainali kwa kishindo. Unazungumziaje mchezo na tathmini ya hatua ya makundi kwa ujumla?
Yeah, ni kweli. Kwanza Simba kufuzu robo fainali kwa kishindo kuongoza kundi sio mara ya kwanza, lakini mfupa mgumu aliokuwa nao ni kutoka robo fainali kwenda nusu fainali. Na mimi ni mtu wa kwanza ambaye napinga vikali ukiniambia Simba ni giant Afrika. Hakunaga giant ambaye anaishia hatua, si ndio? Ya hatua robo fainali, si ndio? Hakuna giant wa namna hiyo. Huyu atakuwa ni giant wa mchongo na yuko peke yake nchini Tanzania. Lakini giant lazima avuke hatua robo fainali, nusu fainali na kuendelea. Sasa huu ndio muda sahihi sasa wa klabu ya Simba kuthibitisha kwamba wanautaka ugiant. Cha kwanza ni kuilipa Young Africans kwa vitendo, kwenda katika hatua ya fainali. Hilo jambo la kwanza. La pili, kuchukua ubingwa. Maana yake ukifika fainali na wewe usipochukua ubingwa, maana yake huna tofauti na Young Africans. Maana yake ili tuanze kusema kwamba Simba ni giant, sifa ya kwanza, nenda fainali, ya pili chukua ubingwa. Maana yake kama Simba itafanikiwa kuchukua ubingwa wa Confederation, hizi kelele za Yanga zote zitapotea hizi zote. Maana yake utakuwa huna cha kuibishia Simba. Unaibishia Simba ya aina gani? Kwa sababu imechukua ubingwa wa Confederation, wewe umefika finali lakini haujachukua ubingwa. Maana yake kelele za Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ni kwa sababu Yanga imefika finali na kuchukua medali. Simba ili kuzizima kelele hizi ni kwenda kufika finali na kuchukua ubingwa, kwa sababu medali tayari kina Ally Kamwe wanazo huku. Unawatambisha nini?
Zipo.
Unawatambisha nini? Umenipata vizuri? Kwa hiyo issue kubwa ni kuweza kuchukua ubingwa wa Confederation Africa. Sio finali tena alafu narudi mikono mitupu hapa. Haiwezekani. Lazima ukachukua ubingwa, shekhe.
Kikosi hiki kinafika nusu fainali ukikiona?
Ninachoweza kusema ni kwamba inawezekana msimu huu Simba ikatengeza rekodi ambayo ni ya kitofauti. Lakini kama ikiwa na mambo matatu ambayo nayaona kwa kocha Fadlu Davids, kocha wa mpira nchi hii mwenye heshima kwa sasa ni kocha Fadlu Davids, kwa sababu ni kocha pekee ambaye yuko michuano ya CAF.
Kwamba
Hao wengine makocha wote ni mapambano ya utangulizi. Lakini kocha wa kisasa, kocha wa mpira ambaye amebaki sasa hivi Afrika kwa Tanzania ambaye anawakilisha ni kocha Fadlu Davids. Sasa discipline yake, ubora wake wa kuchagua kikosi kipi ambacho kianze kulingana na opponent, ninaona kabisa inawezekana msimu huu kocha Fadlu Davids akaja akakata kiu ya wanasimba wengi ambao walisubiri kwa hamu kubwa sana kuona timu yao ikifuzu kwenda nusu fainali. Inawezekana kocha Fadlu Davids akaja akavunja mwiko huu wa Simba kwenda pale. Kulingana cha kwanza, Simba inakwenda kuanzia away. Cha pili, Simba inakuja kumalizia nyumbani. Kwa kama ikimalizia nyumbani, maana yake nini? Mshindani ambaye unayekwenda kukutana naye ana utofauti kidogo na yule ambaye unayekwenda kukutana naye kama kwenye kundi naye amekwenda kuanza. Maana yake kama Simba ingetokea leo hii imeshika nafasi ya pili, draw imepigwa Zamalek, Simba ilikuwa ichomoki. Ilikuwa ichomoki. Lakini kwa sababu Simba na yenyewe pia inaongoza kwenye kundi, maana yake nini? Inakwenda kukutana na mshindi wa pili ambaye Simba anavyoona yeye mshindi wa pili yoyote anahangaika naye hapa. Mshindi wa pili yoyote anahangaika naye. Na ndicho ambacho kinachonipa matumaini kwamba huenda, eleweni Kiswahili, huenda kulingana na nidhamu ya kocha Fadlu Davids, huenda msimu huu akaweka rekodi na kukata mwiko, kwa maana ya kwamba kuvunja rekodi ya kuifanya Simba kwenda nusu fainali na kuendelea, kulingana na kikosi cha kocha ambaye wako naye kwa hivi sasa ni kocha wa kisasa mno, kocha Fadlu Davids.
Yatakuwa mafanikio au story Simba kufuzu katika hatua ya nusu fainali?
Yeah, hiyo ndio ambayo itakayokuwa ni habari kubwa. Kumbuka mpaka dakika hii watoto wote kuanzia mwaka 2005 Mpaka 2025 wanajua timu pekee ambayo imevuka nusu fainali katika mashindano ya CAF bila kupewa ni Young Africans. Kumbuka Simba imepewa nusu fainali ya African Football League. Walipata vizuri, lakini haina ubavu wa kuvuka, ilikuwa haina ubavu wa kuvuka kwenda nusu fainali mashindano ya CAF. Si ndio? Maana watu wote wanajua ni Young Africans. Si ndio? Sasa Simba ikavunja rekodi hii. Sio kuisha nusu fainali, kwenda fainali na kuchukua ubingwa. Kwa sababu tayari huku nyuma tuna timu ambayo imefika fainali. Yes.
Kile kilichotokea kule Mwembe Yanga, Simba walichokifanya jana kwa umati mkubwa kujazana wa mashabiki wa Simba, kinaleta taswira gani katika mpira wetu wa Tanzania?
Mashabiki wenye upendo na mshikamano wa kuipambania timu yao kwa hali na mali katika mazingira yoyote nchi hii ni washabiki wa Simba Sports Club.
Kwamba
Ni washabiki wa Simba Sports Club ambao wanaipambania timu yao kwa hali na mali, ni washabiki wa Simba Sports Club.
kumaanisha nini?
Ambacho kimetokea Mwembe Yanga, ile ni historia kubwa sana ambayo wameifanya. Amini ninachokwambia, yani ambacho wamekifanya Mwembe Yanga. Mimi nikajua mkutano wa Mwamposa, nikajua mkutano wa Apostle Bulldozer Mwamposa pale, yani nikaa najua hicho kitu, lakini wale ni washabiki wa Simba. Kwani maeneo ya kuangalia mpira Dar es Salaam ni Mwembe Yanga peke yake? Lakini wakaamini kwenye umoja wao. Alafu kibaya zaidi wamekwenda kukifanya kwenye eneo linaitwa Mwembe Yanga. Eneo cha Kiswahili. Yaani wameenda kufanya balaa eneo ambalo linaitwa Mwembe Yanga. Tazama hayo mambo ambao wao wana Yanga hawakuwahi kufikiria kwamba kwenye eneo la Mwembe Yanga wao wakafanya tukio kama lile. Cha kwanza ni creativity. Simba kufuzu robo finali na kuongoza kundi, sawa, kumeumiza vitu vingi sana. Amini ninachokwambia.
Kama
Yaani Yanga wameumia timu yao kutolewa tu ya makundi, na wameumia Simba kuongoza kundi na kwenda robo finali.
sio kwamba wanashangilia kwa sababu taifa lipo nyumbani
Wanashangiliaje? Hapana, hakunaga Mtanzania mwenye uelewa huo. Hakuna Mtanzania mwenye uelewa huo kwamba leo Tanzania tuna support. Sijui kama wapo kweli, sijui.
Utani wa jadi kuvuka mipaka.
Lakini kiuhalisia mimi nawapongeza. Nawapongeza kwa umafia ambao wameufanya, kuipambania timu yao kwa hali na mali. Umoja ni nini? Ni nguvu, si ndio? Ndicho ambacho wamekwenda kukifanya wanalunyasi eneo la Mwembe Yanga. Wakati wanajua Yanga imeumia Simba kuongoza kundi, si ndio? Na kufuzu robo finali. Yanga imeumia kuondolewa katika mashindano ya CAF. Simba wameenda kutazama mechi yao eneo ambalo linaitwa Mwembe Yanga. Huo ni balaa hilo.
Hapo hapo kwenye eneo la chagizo wa utani wa jadi la Simba na Yanga. Mwanzoni kwenye hii vita wasemaji Ally Kamwe aliweza kuhakikisha kwamba anafanikisha kubandika mabango kwenye maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Ahmed Ally yeye amebandika msimamo wa kundi, lakini pia amesema wanafurahi wao kama Simba Yanga Afrika kutofika katika hatua ya robo finali. Huu utani wa wao wasemaji unaongeza chachu kwenye michezo au ni ulimbukeni?
Nachoweza kukisema mbali na ngonjera zote zinazoendelea kwa hao wasemaji wawili, lakini Maalim Ahmed Ally ana deni kwa Ally Kamwe.
Kumaanisha nini?
Asijisahaulishe. Afisa habari mwenye mafanikio nchi mpaka dakika hii kwa misimu hii ni Ally Kamwe.
Kivipi?
Ana ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Ahmed Ally anao. Atuulizane hapa, anao. Ana medali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ahmed Ally anao. Ana medali? Ana. Kwa Ahmed Ally akajifunze kwa Ally Kamwe. Kwa nini? Alipataje medali ya kombe la shirikisho barani Afrika? Unaanzaje kumsema Ally Kamwe kwa hivi sasa? Kwa sababu Ally Kamwe hata kama ametoa ligi ya mabingwa na timu yake Young Africans, lakini sio timu mbovu ya Young Africans, si ndio? Lakini bado rekodi ambayo wanao Young Africans ya kufika Confederation Final ni kitu ambacho Simba wanatakiwa kukilipa kwa vitendo, sio kwa ngonjera. Sawa, umefuzu. Ndio maana nikasema sio mara ya kwanza Simba kuweza kuongoza kundi, lakini baada ya kuongoza kundi nini kilitokea? Hii ni timu pekee ambayo ilikuwa inajimwambafai kumfunga mtu Si ndio? Ambaye amefika fainali na kuchukua ubingwa. Wewe umefanya nini? Unajisifia umeifunga timu ambayo imefika fainali na kuchukua ubingwa. Wewe ubingwa ulikuwa hutaki? Ulikuwa unautaka? Changamoto yake ni nini? Quality na discipline mbovu, class ndogo, majibu mepesi kabisa. Kwa hiyo hiki ambacho anachokifanya Ahmed Ally, sitaki kuamini kwamba Ally kama anaumia sana katika hili, kwa sababu mwenzake ana medali, si ndio? Maana wewe umeandika vile umefurahi hawajafuzu, si ndio? Sawa, mwenzako ana medali. Sasa ili Ahmed Ally amzime Ally Kamwe akachukua ubingwa wa Confederation, na mimi nitampongeza sana Maalim Ahmed Ally. Nitampongeza vizuri kabisa kwamba sasa rasmi umemzima Ally Kamwe. Lakini kwa hiki kinachoendelea bado Ally Kamwe yuko kileleni. Yes, kwa mafanikio. Hakuna afisa habari ambaye kwa hivi sasa namfikia Ally Kamwe. Awe Zaka kaka yangu, awe Ahmed Ally Maalim, awe Tobias Kifaru na wengine, hakuna. Role model wao, role model wa wasemaji nchi hii wenye mafanikio ni Ally Kamwe. Huyo ndio role model wa wasemaji Tanzania.
Vipi kwenye kusababisha hamasa kuwaleta mashabiki karibu na timu zao?
Wote wanafanya kazi nzuri tu. Wote wanafanya kazi nzuri. Shida ni kwamba kila timu ina utamaduni wake. Young Africans wao, sitaki kusema kwamba leo Ally Kamwe apige pia ile, hiyo ni awareness ya wanachama au na mashabiki. Ndio maana nikasema wanachama na washabiki wa Simba wakilitaka jambo lao, wana Yanga wawezi. Yaani ukitaka bidi kwenye vitu nyeti vya msingi. Yaani Simba, oya leo mechi hii hakikisheni mnajaza hata saa 7 usiku wanaingia. Lakini Young Africans subutu yako. Mechi ya Jumamosi ilikuwa ni mechi ya kuamua hatima Yanga kwenda robo au kutoenda. Walijaza uwanja. Walijaza uwanja.
Kidogo hamasa ilionekana.
Usiseme kidogo. Hata watu wawili si wanafanya hamasa yao, hamna shida. Issue ni kwamba uwanja ulijaa.
Haukujaa.
Sasa maana yake nini? Bado Simba na rekodi yake ya kuipambania timu yao kwa hali na mali. Walipata vizuri. Ya kuipambania timu yao kwa hali na mali. Ndicho anachokifanya Simba Sports Club. Kwa sababu yeye pata picha, wale ambao wamejaa Mwembe Yanga wale wangekuwepo kwenye mechi dhidi ya Simba na hawa CS Constantine, wangekufa ngapi wale Waarabu? Pata picha tu vibe la wana Simba wamejaa Benjamin Mkapa. Wale wa mwana Yanga wote wale wajae pale. She, sio mchezo. Amini ninachokwambia ndio uhalisia wake. Naam.
Ambokile haimbwi sana kwenye midomo ya wanasimba wengi, lakini akiwa katikati ya uwanja anafanya mengi sana na anaipa Simba ushindi. Kibu Dennis Mkandaji, kiwango chake mpaka sasa hivi unakionaje?
Kibu Dennis hata kama hajafunga goli, takwimu zake si kana kwamba ziko juu sana, lakini ubora wake wa kuifanya Simba kuweza kupata matokeo chanya ni mkubwa sana. Mchezaji hatari nchi hii ukikutana naye ambaye hana takwimu ni hatari, ni Kibu Dennis. Yaani takwimu zake hana nzuri, ila ukitaka ujue ni wa moto kutana naye. Kibu si hana magoli mengi, ila ukitaka ujue shughuli yake kutana naye, ndio utajua Kibu ni nani. Amini ninachokwambia. Kibu huyu kwani hajafunga muda mrefu, lakini anapokutana na Yanga shughuli yake inakuwaje? Akikutana na timu nyingine shughuli yake inakuwaje? Hana takwimu, lakini fomu yake. Kuna msimu kuna baadhi ya watu mpaka walitengenezwa kumsema Kibu Dennis. Nilibaki peke yangu. Nikasema Kibu hata kama hajafunga goli, si ndio? Haya masuala ya mikataba yake na Simba, kuna watu walikuwa wametengeneza zengwe kabisa kwa ajili ya Kibu Dennis. Nikasema hapana, hata kama hajafunga, fomu yake mnaionaje? Na ni hapa mfano Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, alikuwa MVP, alikuwa na goli ngapi? Alimzidi Mayele. Lakini ubora wake uwanjani ulikuwaje? Ndo ambacho bodi kamati ikaona hii Yanga unbeaten 49 hizi, kuna mtu anaitwa Yannick Bangala Litombo, wakampa MVP na hawakukosea. Hawakukosea. Kwa fomu ambayo alikuwa nayo Kibu Dennis, si ndio? Ni faida tosha sana kwa mnyama Simba. Na maana yake unapokwenda kucheza na Simba unajua kuna mtu anaitwa Kibu. Uwe naye makini. Ana nguvu, anatafuta nafasi, anakaa kwenye nafasi. Wewe jichanganye uone. Si umeona Arabu wamechanganya hapo jana. Wakabana bana, wamekuja kama alivyocheza MC Alger vile vile. Lakini wakakutana timu ambayo inatafuta nafasi na kukaa kwenye nafasi. Wanakulazimisha ufanye makosa. Uwezi ukafuzu robo finali kama una washambuliaji mayai, uwezi. Uwezi. Kwa sababu ukiangalia msimu mmoja kati ya kitu kingine ambacho kimewafaidisha Young Africans, watu hao wa mbele wale walikuwaje? Sawa, wana upambanaji, wanatafuta nafasi kwa mbinde, wanalazimisha kufanya makosa. Tazama Simba kwenye mechi yao, wampata set play ngapi?
Za kutosha tu. On target zimepigwa ngapi? Za kutosha. Maana yake nini? Walikuwa wanawalazimisha kwa sababu wana watu wenye mabavu, si ndio? Una mtu kama Ateba, kunyang'anya mpira kwake ufanye kazi. Una mtu kama Kibu Dennis, kunyang'anya mpira kwake ufanye kazi. Una Mpanzu afu na roboti Dinchale aua. Jichanganya kwenye space kakupasua. Kwa wamekuja kwenye mfumo kidogo, na hii soka bahati mbaya ni yale ambayo nayasema sasa. Kocha Fadlu Davids anajua hawa watu lazima nikawalazimishe wafanye makosa kivyovyote vile. Lengo lao ni moja tu, si ndio? Lengo lao ni moja, wakipata sare wamekwenda kuongoza kundi sasa na kwenda kulazimisha. Na ndio maana kuwa na vitu vitatu. Kocha Fadlu Davids, kocha wa kisasa kabisa, kataza, kumbusha, elekeza. Kibu na kujua we ni mtu wa kulazimisha, mbona ulazimishi? Ateba, wewe una uwezo mzuri wa kukaa na mpira katikati ya miguu, mbona ufanyi? Sawa, Mpanzu sitaki huo ujinga, mpe kidali wewe mwenzio amalize kazi. Akafanya, akampa kidali pa Kibu Dennis. Kibu Dennis akarudisha nini kelebu, nini kimetokea? Imo mpira kati. Maana yake nini? Una watu. Ndio maana nasema Fadlu Davids, mbali na kwamba kikosi cha Simba sio kipana kwa maana kwamba kuwa na idadi kubwa ya wachezaji bora ambao wanakaribiana, lakini ni kocha bora kimbinu, kiufundi na kidiscipline, na hata selection yake ya kikosi. Wasubiri uone mechi ya Simba na Yanga ijayo, itakuwa ngumu vibaya mno. Amini ninachowaambia.
Tarehe 13 tarehe 8.
Wewe subiri uone na tuombe wale watatu wawepo mbele kule. Hata kama ikitoka imefungwa, lakini shughuli yake sio ndogo. Shughuli yake sio ndogo.
Watu wanasema Mpanzu ameanza kuwa na asili ya uchoyo fulani, agawi pasi
Moja kati ya kitu ambacho Mpanzu anachokitafuta ni kupata ufunguo wa kufunga. Siku akifunga Mpanzu, haya yote yanayosemwa haya yatapotea haya. Haya yote yatapotea akifunga, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzuri kwangu ninachokiona. Na ndio maana hata kocha Fadlu Davids alisema kwa sababu fitness yake bado haijawa bora, hakuwa na muda mwingi wa kucheza, ndio maana nampa dakika chache. Jana akacheza dakika ngapi? Na ameassist. Mara gari ishaanza kuwaka, sitaki kesi. Gari ishaanza kuwaka, sitaki kesi. Ligi kuu inarejea tarehe 5 kwa timu za Simba na Yanga, subiri uone. Punde si punde utakuja kuona. Amini ninachowaambia. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona, Young Africans kumkosa Maxi imewaumiza sana.
pakubwa sana.
Maxi Nzengeli pia msimu uliopita alikuwa ni sawa na mwanafunzi ambaye form 1 amejiunga mwaka wa kwanza. Kila mtu wa form 4 anamtuma kazi. Kila mtu wa form 4 anamtuma kazi. Sasa hivi Yanga mtu wa kumtuma kazi unamtuma nani? Kwa hiyo ubora wake ambao alikuwa nao msimu uliopita, msimu huu ni moja kati ya sababu ambayo Young Africans imewacost kupitia haya yote. Msimu Maxi Nzengeli pia amekuwa hayupo katika ubora.
Anguko la Yanga linachangiwa na
Mbali na injury ambazo amezipata, lakini kazi kubwa sana ambayo aliifanya msimu uliopita, msimu huu imekosa backup. Maanake kama alifanya kazi 100%, maanake inabidi 50 msimu huu agawane. Na nani sasa? Ndio huyo hayupo. Viungo wa kabaji Young Africans, ukimtoa Aziz nani, Dr. Khadidi, hakuna mwingine. Unategemea nini? Maanake hawa watu walilewa sifa wakiamini kabisa kikosi kipo fiti kale kiti, wala hakuna shida. Mwisho wa siku ndiye haya. Anatoka Aucho anakuja kucheza nani? Kuna muda unaona Young Africans baadhi ya wachezaji wanacheza wakati wana majeraha. Maanake walioko huko nje hawaamini kikaa boda boda. Unategemea nini? Unategemea nini? Ndio tatizo hilo.
tumalize na ile Ambokile.
Yeah.
Pengine ni wakati sahihi wa ile mijadala ya mashabiki kwamba Yanga Afrika wajifunze kwa Simba kuweza kucheza michezo ya klabu ya kombe la kimataifa, lakini pia kuweza kufuzu kunako hatua ya robo finali.
Hapana, siwezi kuunga hoja mbovu kama hiyo kwamba Young Africans ijifunze kwa Simba. Hapana, inajifunza nini?
Kaingia robo mara 7 lakini
Sawa, hakuna shida. Unajifunza nini kwa Simba? Unajifunza nini? Kuingia robo finali? Hapana, jambo la kawaida sana. Nitakuwa ni mtu wa ovyo sana nikisema Young Africans ijifunze kwa Simba Sports Club. Inajifunza nini? Wewe una robo finali zako zote hizo, hujawahi kufika finali, hujawahi kufika nusu finali. She kweli? Yaani kweli kabisa Yanga ijifunze kwa Simba. Kwa kitu gani?
Namna ya kuamua mechi muhimu.
Hakuna. Kwani Young Africans msimu uliopita ambao wanakwenda finali walijifunza kitu kwa Yanga, kwa Simba?
Si mara moja.
Hakuna hata kama mara moja. Wewe umeenda mara 6, mwenzako mara moja tu.
Takwimu zinasema.
Sikiliza. Takwimu unaishia pale pale. Na kuuliza wewe Sanga, una mwanao analisiti kila siku form 4 mara 5 mfululizo. Unajisikiaje?
Aibu.
Aibu eh? Haya, mimi nje jifunza kwako mwanao ambaye anafeli kila siku. Wakati mimi mwanangu mara moja tu kaenda chuo kikuu, wewe bado yuko form 4. Najifunza nini? Haiwezekani. Tuache hizi akili ambazo nikasema, si nizungumze kwa lugha gani? Lakini Young Africans haina kitu cha kujifunza kwa Simba. Eti kwa sababu ya robo finali 5 si 6? Hapana. Hii Yanga robo finali moja imeenda finali. Simba ndio ijifunze kwa Young Africans. Young Africans imepataje medali ya Confederation Final? Unanipata ninachosema? Mimi niko tofauti na watu wengine. Ni maamuzi yangu na ndio ukweli. Uwezo ukajifunza kwa mtu ambaye amefeli. Sawa? Hata Rose Muhando alisema nenda kwa jifunze kwa walioshinda. Walioshindwa wana maneno mengi. Ndio hawa Simba sasa. Hajifunze kwa tu sisi kwa kitu gani? Epuka vikao vya wapumbavu. Ndo haya. Epuka vikao vya wapumbavu. Walioshindwa wana maneno mengi. Ameimba mama yangu Muhando pale. She, Young Africans kajifunza kwa Simba kwa kitu robo finali ndio mafanikio? Haiwezekani. Hii ni aibu ya nchi. Unapoona mtu mzima anazungumza maneno kama haya kwamba Young Africans ijifunze kwa Simba, hii ni aibu kubwa. Huyo mtu hapaswi kusikilizwa Hata kidogo.
Hata kidogo.
Inajifunza nini? She, hawa watu, tajiri mwenye mafanikio ya kafu, tajiri mwenye mafanikio ya kafu ni GSM.
Anaweza kuwa na hoja.
Ana medali mezani kwake pale. Medali anayo. Mo anayo. Mo ana medali ya kafu. Unaniangalia nini?
Kwa maana hiyo ni Simba wajifunze kwa Yanga.
Simba ijifunze kwa Young Africans. Yes, kufika finali. Ila Simba iifundishe Young Africans kwa kuchukua ubingwa.
Unawashangaza.
Yes. Sikiliza. Simba ijifunze kwa Yanga hadi ifike finali. Simba iifundishe Yanga kuleta ubingwa Tanzania. Lakini sio Yanga ijifunze kwa Simba kuisha robo finali. Hapana, huo ni upuuzi wa kupindukia. Haiwezekani. Siungi mkono hoja ya kijinga mimi hata siku moja. Ndio mimi naitwa Chuma cha Mjerumani. Ibrahim peke yangu, niko peke yangu Tanzania. Ni mmoja tu Ambokile.
Shukrani sana.
Shukrani pia.